We wadaku, ukistaajabu ya Musa aujaenda huko kwa Wajaluo kuona maiti imekwama. Maiti ya Tony Ndiema ilikuwa imekwama. Welcome to my YouTube channel, kama kawa kama dawa ni Senje mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. Hii ndio ile siku yenye tulikuwa tunangoja ya hamu na gamu, kutaka kujua ni lini wataondoa mwili wa Tony Ndiema kwa morgue, lakini Mungu ni mwema, amefanya maajabu. Tony Ndiema ametolewa jana, so anazikwa leo. Upo Tony Ndiema anazikwa leo. Kule nyumbani mambo alikuwa anaendelea hapa kule, kutengeneza hema, kuweka viti, kufanya nini, mambo mingi. Sasa the Ohangla Nation waliamua kuleta mali, yani walisherekea kifo cha the late Tony Ndiema. Wamefurahia kifo cha Tony Ndiema. Juu tell me why, kule kwa Tony Ndiema ng'ombe ziko pale 10,000, samaki kreti 30, yani crate 300, yani crate zimekuwa pale 500. Imagine, na ni ile crate kubwa, na unajua ile crate kubwa inabebanga matilapia hizi kubwa kubwa. Kuna tu za mbuta, kuna tu tilapia tilapia, kuna tu hizi zingine za nini omena, kuna nini, yani kila kitu iko pale kwa Tony Ndiema. Mbuzi, nyama ya mbuzi kule kwa Tony Ndiema wameleta mbuzi 3,000, wameleta nini, ng'ombe, ng'ombe ni mingi wadaku. Kuku pale kwa Tony Ndiema, kuku mimi sijui kama kuku ziko Kenya. Kuku pale kwa Tony Ndiema, kuku zenye zitakufa pale kwa Tony Ndiema ni kuku 7000. 7000 kuku zenye zitakufa kule kwa Tony Ndiema. Yani wanataka ku make sure wamekula, yani wameshiba, yani wanataka kupiga pale kwa Tony Ndiema bonge la surprise ya sherehe. Yani umeenda pale matanga, at the same time umeenda pale sherehe. Sasa siamsikiaje wadako, wakati Tony Ndiema alikuwa mock, alikuwa ametulia, alikuwa amerelax. The moment Tony Ndiema ametolewa nyumbani nini kwa morgue, ikakuwa ni body viewing, alafu ndio wakamweka kwa ninio, wakamweka kwa ash kumrudisha nyumbani. Tell me why Tony Ndiema ameanza kulia. So kumaanisha kwa hiyo msafara wale watu ambao walihusika kwa kifo ya Tony Ndiema walikuwa pale. Hebu niambie, hiyo mvua yenye imenyesha ni mvua ambaye haijawahi nyesha. Hiyo ndio mvua ambaye imekuwa tu mara ya kwanza kunyesha wakisafirisha Tony Ndiema. Mvua imenyesha ya mawe, mvua imenyesha mvua mingi sana. Can you imagine kule ndani mvua inanyesha, Tony Ndiema analia. Tony Ndiema akafura, akakataa kutoka. Can you imagine wameamua kutoa Tony Ndiema na mikono kumbeba kwa casket mpaka kule nyumbani. Who does that? Who does that wadako? Na hata hiyo sio shida. Sasa huku Nairobi naye Tony Ndiema walikuwa wanasema Tony Ndiema ameoa. Niliwaambia Tony Ndiema hana bibi. Wale walikuwa tu vidoshodosho, mkaanza kunipinga Tony Ndiema. Tony Ndiema amekuwa na wanawake wawili na baby mama sita. Kando na baby mama sita, mimi sijui kama watoto wataoneshwa. Sasa hawa mama wawili, kuna huyu Eunice na kuna huyu Christine. Sasa Christine ndio yule ambaye alijulikana na maartist, na huyu Christine ni mjane kama sisi. Christine bwana yake alikuwa mkufi, akaenda kwa klabu kukunywa pombe, akakutana na Tony Ndiema, wakaanza kuongea. Na hata ukiangalia Christine vizuri, Christine amekomaa. Tony Ndiema kamekuwa kabebi, lakini Christine amekomaa, ni ajuza kama sisi. Upo, ni ajuza kama sisi. Sasa Tony akachukuliwa na Christina, wakaanza kufanya uhusiano wa kingonongono, wakaanza kufanya ngononi. Vile walianza kufanya ngononi, sasa si hapo ndio wakaanza kuishi. Sasa Tony Ndiema akiwa ako na marafiki anawapeleka kwa Christine, upo, anawapeleka kwa Christine, lakini akiwa na wale tu marafiki, kuna marafiki wa Tony Ndiema walikuwa special, walikuwa wanaenda kwa Christine, na kuna wale tu marafiki wale tu wanafiki hivi hivi walikuwa wanaenda kwa nani? Kwa Eunice. So Eunice hakujulikana sana, but huyu Christine ndiye alijulikana. Wakati alipelekwa nyumbani, mother in law akakataa.
Mamake Tony akakataa. Na mamake Tony amekana ya kwamba mtoto wake amekufa bila bibi. Twende kwa udaku. Na walikuwa wanasema ati ni bwana yao. Sasa mimi naye nikaenda nika nini jina ya Tony Ndiema. Tony Ndiema's wife. Okay, nikaenda kwa AI. AI, did Tony Ndiema have the wife or wives or baby mamas? Ona AI venye imeniambia. The late Tony Ndiema partner was Christine Milan, a figure who published mourned him after his death, but he never published recognized her as legal wife. Are you getting me? Are you getting me, baby? Yani huyu hakurecogniziwa kama legal wife, kumaanisha Tony Ndiema hana bibi wadaku, amekufa msumba. Ni mbaya wasi. Sisi wenye tunazaa watoto vijana, we need to work hard kwa sababu we ni mbaya. Tunaendelea. Why there confusion about his wife? Some TikTok user claim different women have come forward as Tony Ndiema's partner. Tony Ndiema's partners, wives or mother of his children, creating public speculation. However, the only person who published, confirmed, and interfered herself as his long-term partner was Christine Milan. Huyo Christine Milan amekana Tony Ndiema. By the way, Christine Milan amekaa na Tony Ndiema. Yeye ndiye alikuwa anajua Tony Ndiema box anavaa, viatu anavaa, kila kitu size yake Christine ndiye alikuwa anajua. Ndio napata most of people walikuwa wanajua huyu Christine ndio the legal wife wa Tony Ndiema. Kumbe huyu Tony Ndiema hakukuwa hata ameoa. We, ni mbaya wase. Tunaendelea. Tulikuwa tumefika long term partner was Christine Milan and tribute from fan and fellow artist constantly reference her as the person close to him in his funeral day. Christine Milan shared an emotional tribute on TikTok after his death, describing her of overwhelming grief and starting that the price we have to pay for love is pain. The price we have to pay for love is pain. The message reflected their deep bond, and she asked viewers to pray for his internal rest. Sasa huyu Christine, wadaku, huyu Christine ako na mikosi kwa sababu tell me why the first boyfriend wa Christine alikufa, illegal husband wa Christine akakufa, this Tony Ndiema pia yeye amekufa. Who does that? Who does that, wadaku? Sasa huyu nani anajiita huyu Christine ni mjane mara tatu, ni mjane mara ya tatu. Unaona, juu the first boyfriend first akawa mkufi, the illegal husband, for better for worse, mwenye amekaa na yeye husband akakufa tena, Tony Ndiema amekufa, we partner wake. Sasa kumbe Tony Ndiema hakuwahi enda kuambia wazazi wake ya kwamba mimi nimeoa. Sasa wazazi wake walikuwa wanasikia fununu, unaona ile unasikianga fununu ati oh, kijanangu ako na mtu bla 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 bla, kunaenda hivi kunaenda. Sasa hivyo ndivyo kulikuwa kwa Tony.
Sasa hakuna yule mwanamke ambaye atasimama pale kwa Tony Ndiema, illegal wife, aseme he is my man or he is my baby, baby daddy. Hakuna. Na inasemekana kwamba Tony Ndiema ako na mwanamke nje na mtoto. Sasa hata huyo mtoto mama yake Tony Ndiema hayuko 100% sure kama huyu mtoto ni mtoto wake. Upo kama huyu mtoto ni mtoto wake. Who does that? Nakwambia matanga ya Tony Ndiema imeshangaza wengi. Jugai. Na by the way, tukiangalia Tony Ndiema, small young boy. Actually, small young boy. But amekuwa mkufiu. Sasa huyu Eunice, kuna huyu mwingine anajiita Eunice, anasema ni mtu wake. Lakini mtu ambaye anajulikana ni huyu Christine Milan. Who does that? So wadaku, finya notification, bado udaku inaendelea. Thank you.